Bado tupo hapa maeneo ya Kibaoni, Kiprefti hapa Kibaoni, tunaendelea kukusanya maoni ya Watanzania tofauti tofauti kuhusiana na masuala mazima ya tiba asili, hususani dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R. Msigwa. Kwa hiyo tunakusanya maoni tofauti tofauti na Watanzania watakwenda kuzungumza nini maoni yao, nini ushauri wao kuhusiana na swala zima la tiba asili hususani 4A9. Kwa hiyo pembeni yangu hapa nipo na Watanzania ambao naenda kuzungumza nao hivi sasa. Blaza, habari?
Bwana salama bwana.
Habari ya shughuli.
Nashukuru Mungu, shughuli zipo, tunaendelea kama kawaida, tunaendelea kupambana.
Wewe ni mkazi wa eneo hili au upo tu hapa kwa ajili ya shughuli za utafutaji?
Mimi sio mkazi wa eneo hili, tuko tu hapa kwa ajili ya kutafuta riziki nini ili mambo yaende.
Sawa. Tunapozungumzia tiba asili, wewe unaelewa nini?
Tiba asili ninachokielewa mimi ni tiba zile zinazotokana na dawa za mitishamba. Mitishamba yani za miti ndio ninachokifahamu mimi, ambazo ziko tofauti tofauti na zinatibu maradhi tofauti tofauti.
Sawa. Timu ya 4A9 inapita mtaani ya kukusanya maoni tofauti tofauti kwa Watanzania kuhusiana na dawa hiyo ya asili ambayo inafanya vizuri katika maeneo tofauti tofauti. Je, wewe una maoni gani au unashauri nini juu ya masuala haya ya tiba hizi asili?
4A9 mimi nimeisikia kwamba nilikuwa nasikia matangazo yao na pia nilikuwa nasikia watu mbalimbali ambao waliopata tiba kule kwenye 4A9. Kwa hiyo mimi binafsi sijawahi kutumia dawa zao za 4A9, lakini kuna watu ambao walitumia dawa zao na ukiwauliza maendeleo wanaona kwamba maendeleo yako vizuri, na kwa manake kama ni vizuri manake zinatibu. Kwa hiyo kama zinatibu mimi nashukuru vizuri, waendelee kutoa huduma hiyo, kwa sababu watu malazi yako mengi sasa hivi, yako mengi na watu wengi wameshazichoka dawa hizi za mahospitali. Kwa hiyo zikipatikana hizo dawa asili ni vizuri zaidi, ni vizuri zaidi kwa sababu zinatibu.
Kwa uelewa wako na ufahamu wako, kuna utofauti gani ambao wewe unauona kati ya tiba zetu hizi za asili na tiba hizi za kimagharibi, tiba za kihospitali?
Mimi naweza nikasema kwamba tiba za hospitali ni madawa ya miti shamba, lakini tofauti tu ni kwamba zenyewe zinapitia process mbalimbali za utengenezaji mpaka kupatikana kidonge, lakini za miti shamba zinakuja mti kama jinsi zilivyo, labda zinatwangwa tu unakuja unga ule. Kwa hiyo tofauti tu labda iko hapo kwamba huku hazina makemiko, lakini huku nani za miti shamba hazina makemiko katika utengenezaji, lakini zile za vidonge zinakuwa zina makemiko. Kwa hiyo hizi ni asili, ndio maana hizi zimeitwa asili kwa sababu hazipitii prosesi zingine zozote zile. Kwa hiyo hizi mimi nahisi hizi ni nzuri zaidi kwa sababu chemical tunachokijua ni pia ni sumu kwenye mwili wa binadamu.
Sawa. Labda wewe kwa umri wako ambao uko nao, kuna labda mtu yoyote ambaye unamfahamu au uliwahi kumuona ametumia tiba ya asili au ametumia tiba ya 4A9?
Mimi baba yangu alitumia tiba asili, lakini hakutumia 4A9, ila aliwahi kutumia tiba ya asili. Alikuwa anaumwa, kuna ugonjwa fulani hivi wa mgongo. Ugonjwa nani wa mgongo alikuwa anaumwa, akawa ametibiwa tu na tiba asili, akawa anatumia hela nyingi sana. Sasa dozi kule unaweza kuambiwa 60,000 mara 80. Kwa akawa ametumia pesa nyingi sana, lakini bado akawa lile tatizo lipo. Kwa alivyopata tu tiba asili, kuna mtu alimshauri akawa ameenda kwa dokta fulani anatoa tiba hizo za asili, akawa amempa naniliu ile dawa, Ametumia, maendeleo yakawa mazuri na anaendelea vizuri mpaka sasa hivi.
Sawa. Je, nini ushauri wako sasa kwa wataalamu wa tiba asili hususani dawa ya 4A9?
Mimi ninachowashauri wataalamu wa tiba asili watuletee kweli dawa za tiba asili. Sio tu kwamba bana na namna gani vipi, waende huko watafute kweli tiba asili, wafanye utafiti kwamba bana kweli huu mti unatibu, watuletee, watu wapo watanunua ili kutibu maradhi, kwa sababu maradhi haya yapo na watu dawa za hospitali wameshazichoka. Kwa hiyo ushauri wangu ndio huo kwamba watafute kweli, wafanye utafiti, wajikite zaidi kwenye utafiti wa madawa.
Sawa. Baada ya kumaliza tafiti zake huyu mtaalamu wa tiba asili TR Msigwa kwa sasa anakusanya maoni ya Watanzania kufahamu maoni yao ni nini juu ya 4A9. Je, kwa uzoefu wako ulishawahi kuona kuna timu yoyote ya tiba yoyote ambayo ishawahi kuwatembelea wananchi kukusanya maoni?
Mimi ni kwa mara ya kwanza ndo nakutana na timu kama hii ya 4A9 imekuja kukusanya maoni kwa Watanzania. Sikuwahi kukutana na timu nyingine yoyote, hii ndo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni njia moja hapo nzuri, kwa sababu unakuja moja kwa moja direct kwa wadau kutaka kujua matatizo yao na kukusanya maoni yao kwamba baada ya matumizi ya dawa hizo nini matokeo yake. Ni vizuri kuliko wengine kwamba wanakuuzia dawa alafu akikutokomea ndo ametokomea moja kwa moja bila kujua impact yake ya dawa ambazo alizoziuza. Kwa hiyo ni hatua nzuri na ni vizuri kufanya hivyo, kujua kile ambacho ulichokifanya impact yake ni ipi.
Nipo hapa na vijana ambapo tunaendelea kuzungumza na Watanzania ambapo tunakusanya maoni tofauti tofauti kuhusiana na masuala mazima ya tiba za asili, ambapo timu ya 4A9 ambapo tunapita mtaani tunakusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania juu ya 4A9. Watanzania wanazungumza nini, wana maoni gani kuhusiana na tiba hizi asili hususani 4A9. Nipo hapa na vijana ambao naenda kuzungumza nao, watatoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na tiba hizi asili. Kijana, habari?
Ya salama ndugu.
Ningependa kufahamu nazungumza na nani?
Unazungumza na Amiri Hamza.
Ni mkazi wa hapa Kibaoni au ni mkazi wa maeneo gani?
Ya, ni mkazi wa hapa Kibaoni.
Na hapa unajishughulisha na shughuli gani labda?
Tunajihusisha na shughuli ndogo ndogo kama welding na tunachomelea.
Sawa, vipi, umeoa au upo tu mwenyewe kama msela?
Bado nipo single mzee.
Bado upo single. Na una matarajio gani labda?
Matarajio ni yapo tu. Kikubwa tu tunaangalia kwanza muda ambao ukiruhusu tunafanya.
Sawa, je, shughuli unaonaje kwa ujumla zinavyokwenda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu zinaenda vizuri, siku zinaenda.
Sawa, ningependa kufahamu labda wewe uelewa wako kuhusiana na tiba asili, kuhusiana na 4A9 kiujumla, unaelewa nini unaposema tiba za asili, unaposema 4A9?
Tunazungumzia tiba asili ni tiba ambazo zinatokana na vitu ambavyo vipo natural kama vile tunazungumzia miti shamba au vitu vingine vingi ambazo zinatumika kuweza kuwatibu watu na kuweza kuponya matatizo ya watu mbalimbali, ambazo mara nyingi tunasikia sana kupitia hizi social media, mfano labda Pambazuko, kupitia kama Dr. unasema Msigwa au Mpapai. Kwa ni dawa ambazo zinatokea natural kupitia miti shamba, mizizi na vitu vingine kadha wa kadha ambazo zinatumika kuweza kuwatibu watu.
Sawa, TR Msigwa ni mtaalamu wa tiba asili na dawa yake ya 4A9. Una kipi cha kumshauri sasa au unampa maoni gani juu ya dawa hii?
Kikubwa ambacho nachompa ushauri ni kikubwa cha kwanza aongeze bidii katika hiyo dawa zake, kwa sababu watu wengi sana wanamtegemea. Kuna watu wengi sana ambao wanaumwa, wanaugua matatizo mbalimbali ambayo sometimes wakienda hospitalini wanashindwa kutibiwa, unajua. Kwa hiyo kama yeye ni mtaalamu wa dawa za asili, kama sisi wananchi wake au kama wanajamii tunaomba aongeze juhudi katika usambazaji wa dawa zake, kwa sababu kuna watu ambao wapo mtaani wanatumia jina lake kusambaza dawa ambazo zipo feki, halafu wananchi wanakuwa wanaumia, hawaponi, wanalizwa sana. So aongeze Security katika usambazaji wa dawa zake, na endapo mtu ambaye atagundulika anatumia jina la Dr. Msigwa kuweza kusambaza dawa achukuliwe adhabu kali sana, kwa sababu watu wanalizwa, wanatumia majina ya watu kumbe sio wao. Umeona? Kwa kikubwa tuongeze security katika usambazaji wake wa dawa kwa lengo asiweze kupoteza jina lake, asiweze kuvunja uaminifu kwa wananchi. Yangu ni hilo.
Sawa, timu hii inapita mtaani kukusanya maoni. Je, kwa uzoefu wako ulishawahi kuona kuna timu nyingine tofauti labda za mahospitali au wataalamu wa tiba zingine kupita kukusanya maoni kujua Watanzania wanataka nini? Na kama ndo yeye ambaye anapita kukusanya maoni, una kipi cha kumwambia?
Cha kwanza ningependa kumpa hongera sana kwa sababu ni mtaalamu wa kwanza ambaye yeye anapita mtaani kama hivi kwa wanajamii na kuweza kuomba ushauri ni jinsi gani aweze kuendeleza au kitu gani afanye ili aweze kuboresha zaidi tiba yake. Cha kwanza ningempa pongezi kubwa sana. Lakini cha pili pia ningependa tu kumwambia kuwa wananchi tunamtegemea, kwa sababu kuna baadhi ya matatizo mengine hospitalini unashindwa, lakini tukienda kwa madokta kama hao tunaweza kufanikiwa.
Sawa, kuna utofauti gani ambao unauona kati ya tiba hizi za asili na tiba zile za kimagharibi ambazo tiba za kihospitali? Kuna utofauti wote ambao unauona na utofauti upi ambao unauona?
Utofauti sio mkubwa sana kwa sababu tunazungumzia tiba za asili. Hizi ni tiba ambazo cha kwanza, yani tuzungumzie tu, kuna baadhi ya matatizo mengine hospitalini yanakuwa ni ngumu kutibika bro. Wenyewe ndio wanakuambia hata hospitalini kuwa katafute alternative ways. Umeona bro? Kwa hiyo utofauti ambao uliopo, kwa sababu huku kuna kuwa na tiba ambayo yani tiba ambayo bro, yani nasema kuwa cha kwanza unapokelewa vizuri. Umeona bro? Kwa sababu kama sasa hivi ukienda hospitalini manesi au madaktari wanakuwa hawana discipline. Unaweza kwenda hospitalini wakakuweka sana muda mrefu sana, lakini pia wakajali mambo yao. Lakini ukienda huko wanakupokea kwa muda mwafaka, anakupa maneno mazuri, anakupa moyo, umeona? Yani unavyoenda kwa dokta, yani mwenyewe kwanza kabla hujatibiwa unakuwa tayari una matumaini. Lakini kuliko hospitalini, hospitalini unaweza kaenda lakini madokta wale au manesi wasikupokea vizuri. Umeona bro? Utofauti mkubwa uliopo nesi ni huo.
Kuna baadhi sasa ya Watanzania ambao unakuta wana matatizo lakini wapo tu nyumbani hawajachukua hatua kwenda kufanyia ufumbuzi matatizo yao. Je, unawaambia nini?
Kikubwa bro, wenyewe wanasema kuwa mficha maradhi umauti huweza kumuumbua. Unajua bro, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuwa na matatizo makubwa tena na wakathiri sana, sema wanakuwa wanaogopa kwenda kutafutia ufumbuzi. Unajua bro, kwa mimi hapa ningependa tu kuwashauri kuwa wasifiche maradhi. Dr. Msigwa kama huyo hapo, huyo anaweza kukusaidia na ukaweza kurudisha furaha yako. Kwa hiyo mimi ningependa tu wananchi au wanajamii wote ambao wana matatizo lakini pia wanaogopa kuweza kuyafikisha kwa dokta waweze tu kwenda, wasiogope kabisa.
Wewe kwa mpaka hivi leo kwa umri ambao uko nao, kuna tiba zozote za asili ambazo umeshawahi kuzitumia na zikakusaidia au hazijakusaidia?
Tukizungumzia sisi wa Afrika, asili yetu ni kutumia dawa sana za asili bro, kwa sababu kuna dawa zingine sisi tunazitumia sio ndio kwa Dr. Msigwa, lakini pia hata kwa mabibi zetu ambao wameishi miaka mingi. Kwa hiyo kuna dawa za asili, wanaambia tumia dawa fulani unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo nimezitumia mimi kikweli.
Mfano wewe labda ulikuwa unasumbuliwa na shida gani ukatumia dawa asili afu mambo yakawa sawa?
Kuna ugonjwa fulani unaitwa ngiri ambao nilishasumbuliwa kidogo, lakini wazee wangu waliniambia tumia dawa fulani, nikatumia nikasikia nipo vizuri.
Kwa hiyo sasa hivi tangia umetumia hizo mpaka sasa hivi mambo yapo super kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, mimi niseme shukrani sana.
Hamna shida ndugu yangu.
Sawa. Nipo na kijana mwingine hapa pembeni yangu pia naye atakwenda kutoa maoni yake kuhusiana na 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa, dawa hii ambapo tunapita mtaani tunakusanya maoni kwa Watanzania juu ya dawa ya 4A9. Pembeni yangu niko na kijana mwingine ambaye naenda kuzungumza naye hapa kuhusiana na dawa ya 4A9 na tiba asili kwa ujumla. Kijana, habari?
Salama kabisa bro.
Ningependa kufahamu nazungumza na nani?
Unazungumza na Geoffrey Ngalipia.
Wewe ni mkazi wa eneo hili la Kibaoni au ni upo kwa ajili ya shughuli tu hapa?
Mimi kiufupi tuseme ni mgeni lakini nina muda kidogo hapa Kibaoni. Tuseme sasa ni mwenyeji kabisa.
Sawa, tunapozungumzia 4A9, unaelewa nini kuhusiana na 4A9 au unaifahamu vipi 4A9?
4A9 na kwa matangazo nayasikia kwenye redio, sijawahi kuiona, lakini kwa matangazo nasikia ni dawa ya asili, ni dawa ya asili ya mitishamba na kazi yake nasikia.
Una kipi sasa cha kumshauri mtaalamu huyu wa tiba hii ya asili, dawa ya 4A9 TR Msigwa?
TR Msigwa na mshauri azidi kutembezea hizi dawa, na matatizo yako mengi, watu wengi tunapata matatizo na tunaenda kwa wataalamu mbalimbali, tunaenda hospitali, tuna matatizo mengine hayaponiki hospitali, yanatakiwa atibike na dawa za asili. Kwa hiyo namshauri azidi kutusambazia, na kama hivyo mmekuja kutufanyia interview kama hivyo, kumpa ushauri kwamba azidi kutusambazia dawa, dawa ziwe bora, Wanatanzania wanategemea hizo dawa.
Kuna timu yoyote ambayo ushawahi kuiona ikipita kukusanya maoni kwa Watanzania tofauti na timu ya TR Msigwa?
I say, tofauti na nyinyi hapana. Yaani hapana, sijawahi kuona kusema ukweli. Sijawahi kuona kweli.
Una kipi sasa cha kushauri kwa hiki ambacho TR Msigwa anakifanya?
Ushauri wangu ni alichokifanya ni kizuri, ni kizuri sana, kuwapitia baadhi ya watu, kuwazungumza nao, kujua jinsi gani dawa inavyofanya kazi. Umeona? Kwa hiyo ni ushauri wangu ni kitu kizuri alichokifanya. Watu wengi tunajua dawa ipo. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umekwenda kuyatoa.
Sawa, haina noma bro.
Bado tunaendelea kukusanya maoni tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti, kwa Watanzania kiujumla, kuhusiana na masuala mazima ya tiba asili, hususani 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa, ambapo timu nzima ya 4A9 ipo mtaani ya kuzungumza na Watanzania, kukusanya maoni ya kujua Watanzania wanahitaji nini kuhusiana na tiba hii, dawa hii ya 4A9. Lakini hapa pembeni nipo na moja kati ya vijana ambao naenda kuzungumza nao, watakwenda kutoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na tiba asili hususani 4A9 kwa ujumla. Vijana, habari.
Salama.
Ungependa ujitambulishe majina yako?
Kwa majina naitwa Josephat Rafaeli Mnyanyi, nikitokea Ifakara Kibaoni.
Je, hapa Kibaoni ni moja kati ya wafanyabiashara katika soko hili la Kibaoni au upo na shughuli zingine ambazo zifanya hapa?
Mimi nafanya biashara humu ndani sokoni.
Sawa, hapa sokoni unajihusisha labda na biashara gani?
Bwana, na genge langu hapo ndani nauza vitunguu, nyanya, vitu vile tu hivyo.
Sawa, biashara kwa ujumla unaionaje?
Iko vizuri, kikubwa kupambana tu.
Sawa, hapa Kibaoni ni makazi kabisa umeweka au unakuja tu kufanya biashara na kuondoka?
Hapa Kibaoni ni makazi kabisa.
Na una familia yako ambayo uko nayo hapa?
Ninaye ndio yuko hapa Kibaoni.
Sawa, ningependa kufahamu tunaposikia tiba asili hususani dawa ya 4A9, wewe kwa uelewa wako unaelewa nini tunapozungumzia hii?
Hii dawa 4A9 iko vizuri, mimi nishaitumia siku moja ikanisaidia, ila sema bei zenu ni kubwa. Mimi ningeshauri ikiwezekana, jaribuni kupunguza gharama za tiba, angalau kila mmoja akipata tatizo aweze kusaidiwa kwa wakati.
Kwa jinsi ulivyojaribu labda kutumia, ulikuwa na tatizo gani ambalo lilikuwa linakusumbua?
Vidonda vya tumbo na bawasiri nilikuwa nasumbuliwa sana, lakini ninavyotumia hizo dawa kuna wakati nakuwa vizuri kabisa, ila sema nashindwa kumaliza tiba kutokana na gharama jinsi inavyokuwa kubwa.
Sawa, kwa watu ambao wanakutazama hivi sasa, una ushauri gani sasa kwa dokta kuhusiana na Tiba yake, dawa yake ya 4A9, kipi kikubwa cha kumshauri au nini akifanye kuhusiana na 4A9?
Kikubwa punguze gharama ili kila mmoja aweze kupata hiyo tiba. Dawa inasaidia vizuri tu endapo kama tiba gharama yeye inakuwa kawaida, mtu akichukua dozi akamisha mpaka mwisho, najua mtu unaweza ukapona na ukawa safi kabisa.
Timu ya 4A9 inapita sasa kwa Watanzania na leo tupo hapa Kibaoni ambapo tunakusanya maoni tofauti tofauti kwa Watanzania, watumiaji wa 4A9, wadau kwa ujumla. Je, kuna timu yoyote ambayo ulishawahi kukutana nayo tofauti na ya TR Msigwa kupita kukusanya maoni kwa Watanzania?
Hii ni mara yangu ya kwanza kuona yenyewe. Sijaipata timu yoyote zaidi ya yenyewe.
Kwa hiki ambacho TR Msigwa anakifanya kupita kukusanya maoni, una kipi cha kumwambia juu ya swala kama hili ambalo kwako limekuwa tofauti sana?
Kikubwa tu hizo gharama apunguze na ajitahidi kuwa na changamoto tu ya utoaji dawa zilizokuwa sahihi ili kila mmoja akafurahi tiba zake.
Kuna utofauti gani ambao unauona kati ya tiba zetu hizi za kiasili hususani 4A9 lakini na tiba za kimagharibi, tiba za kihospitali tunazungumzia?
Kwa tatizo langu tiba za asili zinasaidia sana, kwa sababu kama ni tiba za kizungu nimetumia, lakini hii hali unakuta baada ya siku ngapi inarudi. Lakini nilivyotumia dawa za asili, kuna muda unakaa hata miezi miwili mitatu bila kusumbuliwa. Kikubwa tu kwa sababu zile tiba huwa sizimalizi mpaka dozi ya mwisho, ila kama ndo naimaliza unaweza kukuta napona kabisa.
Sawa, kuna Watanzania ambao unakuta wapo tu huko mitaani, wana matatizo yanawasumbua, hawajapata ufumbuzi labda katika sehemu labda hospitali. Je, unawashauri nini watu kama hao?
Au kwa washauri kwao, labda wakiniuliza naweza nikawaambia kwamba kuna sehemu fulani kuna tiba hii na hii, basi tajaribu kuelekeza na kuelimisha.
Nini sasa neno lako la mwisho kwa Dr. TR Msigwa na Watanzania kwa ujumla,
Kwa jambo la kuwaambia, watakuja kupata tiba wakishapata elimu kama hii.
na kwa dokta kwa ujumla, ushauri wako?
Dokta, kwa dokta kikubwa mimi ushauri wangu ni gharama tu apunguze. Fuatilia tu.
Sawa, bado tupo hapa katika soko la Kibaoni ili ambapo tunaendelea kuzungumza na Watanzania tofauti tofauti kutoa maoni yao, ushauri wao kuhusiana na 4A9, dawa hii ambayo ipo chini ya TR Msigwa. Kwa hiyo timu ya 4A9 tunapita kukusanya maoni ya wananchi tofauti tofauti, kutoa ushauri wao, lakini maoni yao juu ya 4A9 na tiba asili kwa ujumla. Nipo na moja kati ya vijana ambao nimekutana nao hapa katika soko hili la Kibaoni, watakwenda kutoa maoni yao pia. Vijana, habari?
Salama salama za majukumu.
Salama. Ningependa ujitambulishe majina yako.
Naitwa Ibrahim Kasim Mapondo, ni mfanyabiashara katika soko la Kibaoni.
Katika soko hili la Kibaoni, wewe unajishughulisha na shughuli gani hapa?
Mimi ni muuzaji wa nazi, vitunguu, viazi na kadhalika, mafuta. Ndio biashara ambayo naifanya katika soko hili.
Katika biashara yako ambao unaifanya, je, maendeleo ya biashara unayaonaje kwa ujumla?
Maendeleo mazuri mazuri kidogo wastani, lakini tunapambana, Mungu anajalia, tunapata riziki.
Na ni mkazi wa maeneo haya ya Kibaoni au unakuja tu kufanya hapa biashara sokoni na kurudi nyumbani?
Mimi ni mkazi wa Kibaoni katika kitongoji cha Bomani, sio mbali sana na maeneo ya soko, ndio sehemu ambayo naishi.
Sawa, je, huko unakoishi ni nyumbani ambapo wewe mwenyewe umejenga au na upo na familia au umepanga tu?
Huko nyumbani napokaa nimejenga, ni naishi na familia.
Na familia inaendeleaje kiujumla?
Salama, Mungu anajalia, ina afya njema, iko poa kabisa.
Sawa, timu ya 4A9 tupo mtaani ambapo tunakusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi ya wa Tanzania, ambapo Tunapita kukusanya maoni tofauti tofauti, ambapo tupo chini ya TR Msigwa, mvumbuzi wa dawa ya 4A9. Sasa nini maoni yako au unaelewa nini tunaposema 4A9?
Nachoelewa mimi katika 4A9 ni tiba asilia.
Je, ulishawahi kusikia kuna mtu yoyote ambaye ameshawahi kutumia au umeona kuna mtu ambaye ametumia au wewe mwenyewe ushawahi kutumia 4A9?
Hapana, kwa mimi sikuwahi kutumia, ila kuna mtu alishawahi kutumia kwa kipindi cha nyuma kidogo, ni muda muda sana.
Na aliyekuwa anatumia, je, alikuwa anasumbuliwa na tatizo gani?
Yaani yeye alikuwa ana vidonda vya tumbo.
Na tangia alivyotumia 4A9 maendeleo yake mpaka hivi sasa yapo vipi?
Kwa wakati yule vilimsaidia na alipona.
Je, huyo mtu ambaye aliyetumia yupo hapa Ifakara ambapo tunaweza tukapata nafasi ya kuzungumza naye au kwa sasa hivi hayupo hapa Ifakara?
Kwa sasa yuko Ifakara. Kwa sasa yuko Ifakara.
Sasa una nini cha kumwambia TR Msigwa kuhusiana na dawa yake ya 4A9?
Jambo la kwanza ningependa kumshukuru kwa sababu amefika hadi kukusanya maoni kujua wananchi katika dawa hii, je, ina ubora au haina ubora. Lakini mimi nilipenda tu niseme kwamba inasaidia, na kwa sababu ni mzazi wangu kabisa ambaye alitibiwa katika hiyo dawa, ila kilikuwa kipindi cha nyuma kidogo. Kwa hiyo aongeze bidii kuendelea kuisambaza na kutoa elimu kama hivyo ambavyo mnavyotembea, ili kila mwananchi apate kujua umuhimu wa hiyo dawa.
Timu ya TR Msigwa inapita kukusanya maoni tofauti tofauti kwa wananchi. Je, wewe mpaka hivi sasa hapo ulipo ulishawahi kuona kuna timu nyingine yoyote tofauti ambayo inapita kama hivi kukusanya maoni kwa Watanzania?
Ndo kwa mara ya kwanza ndo leo ambao kwa akili yangu naona watu wakiwa wamepita katika timu ya Dr. Msigwa. Sijawahi kuona timu yoyote, nikiwa na maana kwamba inataka kujua je, wale ambao walikuwa wametibiwa katika tiba hii wamepata unafuu wa kiasi gani au wamepata changamoto kiasi gani. Sikuwahi kuona, ni jambo zuri sana ambalo wao wamelifanya, na nawaombea waendelee kufanya hivyo hivyo ili kila Mtanzania apate kufahamu nini maana ya hiyo tiba.
Wewe mpaka hivi sasa kwa umri wako ushawahi kutumia tiba asili yoyote?
Hapana, sikuwahi kupatiwa changamoto katika mwili wangu za kutumia tiba asilia, ila kwa wale waliotumia wakawa wananieleza hicho kitu.
Kwa hiyo kwa wale waliotumia ambao wewe unawafahamu, unataka kusema mambo sasa hivi yapoje?
Alipona, aliendelea vizuri, ndio maana akafika hatua napongeza kitu ambacho tayari nilikuwa na ushahidi nacho, kwa sababu ni mzazi wangu kabisa ambacho alitibiwa katika hiyo dawa.
Kuna utofauti gani sasa ambao unauona kati ya tiba asili na tiba za kihospitali za kimagharibi tunasema?
Kwa sababu alishawahi kwenda kule mara nyingi sana na akufanikiwa. Kwa hiyo baada ya kwenda kwa Dr. Msigwa amefanikiwa. Kwa hiyo nasema utofauti upo, kwa sababu utofauti ni ule ambao umemfanya mtu aweze kusaidiwa na kupona tatizo lake. Ndio utofauti mkubwa ambao mimi niliuona.
Sawa, na umezungumza vizuri, mimi niseme shukrani sana. Je, mpaka sasa hivi una umri gani hapa ulipo?
Na miaka 29.
Miaka 29. Na katika familia yako au upande wa wazazi au upande wa familia yako wewe mwenyewe binafsi kama binafsi, kwa watoto labda ushai kutokea changamoto yote, tuseme hususani kwa familia yako wewe ambao upande wa watoto, mke, kutokea changamoto ambayo ukaenda kutibiwa kwenye tiba asili?
Hapana, hapana.
Bado haijawahi kutokea. Sasa je, endapo ikawa imetokea changamoto, je, upo tayari kwenda kwenye hizo tiba asili?
Nipo tayari kwa sababu natofautisha kama ugonjwa ambao nimehangaika hospitalini na sikufanikiwa, basi inabidi niingie katika tiba asili, naamini utanisaidia kwa sababu tayari kuna watu na ushuhudia wameingia na wamepona.
Sawa, basi mimi niseme shukrani sana.
Asante.
Bado tunaendelea kukusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania juu ya dawa ya 4A9 ambapo ipo chini ya TR Msigwa, na sisi kama timu ya 4A9 ambapo tumeamua sasa kuingia mtaani kukusanya maoni, wananchi wanasemaje, wananchi wanataka kumwambia nini TR Msigwa juu ya dawa yake ya 4A9. Lakini hapa pembeni yangu niko na moja kati ya watu ambao nimekutana nao hapa, atakwenda kuzungumza nao na watakwenda kutoa maoni yao kuhusiana na 4A9. Mzee, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Mimi sijambo, habari ya hapa?
Hapa salama kabisa.
Ungependa kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Ali Kaisi, Ifakara, Morogoro.
Sawa, hapa Ifakara ni mwenyeji wa Ifakara au umehamia
Ni mwenyeji wa Ifakara.
na unaishi maeneo haya?
Ni Evangelistini Magengeni, maeneo haya naishi.
Na hapa upo una familia kwa ujumla au upo tu wewe mwenyewe?
Niko na familia.
Sawa, tungependa kufahamu maoni yako au unaifahamu vipi dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa?
Hiyo mara nyingi naisikia kwenye radio na kwenye TV hiyo dawa, lakini sijawahi kuiona hiyo dawa.
Sawa, je, nini ushauri wako kwa TR Msigwa kwa kuisikia kwako? Unamshauri nini TR Msigwa juu ya dawa hii ya 4A9?
Angejaribu kuja kutuletea hiyo dawa tuione katika eneo la husika ili tuweze kujua kutoa maoni yake ya inatakiwa msaada gani.
Wewe katika uzoefu wako labda kwa umri ambao uko nao, ushawahi kutumia tiba asili yoyote?
Nimetumia tiba asili nyingi sana.
Je, unaonaje utofauti kati ya tiba asili na tiba hizi za kimagharibi, tiba za kihospitali?
Naona zina tofauti.
Utofauti uko wapi sasa kati ya hizo?
Tofauti, tiba asili inatibu kwa haraka na tiba asili tiba yake ni kupunguza nini, si vitu vya ajabu ajabu kama vya maumivu ya mwili, viungo.
Sawa, timu ya 4A9 inapita mtaani kukusanya maoni ya Watanzania tofauti tofauti. Katika uzoefu wako, je, ulishawahi kuona kuna timu nyingine yoyote tofauti na ya TR Msigwa kupita kukusanya maoni ya Watanzania kuona kwamba wanasemaje na nini wanahitaji?
Hakuna, haiwahi kutokea hiko kitu.
Kutokana na hili sasa ambalo Dr. Msigwa anafanya, kipi ambacho unachohitaji kumwambia?
Afanye atembee na dawa yenyewe ili tuijue, tuitumie, tuone, tutoe maoni ya dawa yake na uwezo gani.
Kuna baadhi ya watu nakuta wana matatizo ambao wapo nyumbani, lakini hawajachukua hatua za kwenda kufanya ufumbuzi wa matatizo yao ambayo wako nayo. Je, watu kama hao unawashauri kitu gani?
Hao watu wanatakiwa wajitokeze sehemu siku ya promotion ili waone hiyo dawa na kuweza kuitumia.
Sawa, basi mimi niseme shukrani sana.
Asante sana.
Sawa.